Kikubwa ni kuchanja kadi, twende Benjamin Mkapa tukaenjoy tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023. Mtazamaji wa Simba Fans TV, mimi naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera. Niko na Kikuji, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Nataka nizungumze naye mengi. Hapa ni Karume, tumetoka Mbezi, stendi ya Magufuli kwa ajili ya kupendezesha mji wa Dar es Salaam. Paint the city. Kikuji, mambo vipi?
Poa poa, bila kuchoka mwanangu, kama jana tu.
Uko poa kabisa? Hamasa zimeendaje mzee? Toka jana leo mmefanya mambo makubwa. Jana ilianzia Vingunguti, leo mmeanzia Mbezi, mmeanzia Magomeni kwenda Mbezi, mmerudi tena Karume. Mnajisikiaje?
Niko yani fresh kabisa kama unavyotuona, afya nyingi, nguvu ya kutosha na ari kwa ajili ya jambo letu la tarehe 20, kwa sababu watu wengi wanaongelea kwamba tutamfunga Al Ahly. Sio kumfunga tu, sisi tumezoea kumfunga, tunataka kumtoa, kumfunga na kumtoa.
Ndio. Ndio.
Yeye ni mkubwa, wanasema ni mkubwa namba 1 Afrika, si namba 7, lakini 7 na 1 wote wako 10 bora.
Ndio. Ndio.
Hasa tunachotaka kumuonyesha Al Ahly kwenye fungu ametuzidi, lakini uwanjani si tumemzidi. Na tunachotaka
Ni kipi ambacho mmemzidi Al Ahly?
tumemzidi kwanza mashabiki wetu sisi.
Ndio.
Mashabiki wetu sisi hatupoi kama unavyoona.
Ndio.
Game zetu nyingi ambazo ni kubwa huwa tunakuwa na amsha amsha kabla. Umeona? Kwa sasa hivi umeona hapa bado siku ngapi? Kama siku 5 au 4 hivi.
Ndio.
Lakini umeona mwenyewe mji umechafuka, inaongelewa Simba tu, inaongelewa Ahly. Na niwakumbushe watu, haya mashindano yana timu 8.
Ndio.
Lakini zinazungumziwa mpaka sasa hivi dunia nzima ni timu 2.
Hivi kwa nini Al Ahly na Simba?
Ahly na Simba. Ndio na mimi nashangaa, ndio niwaamini kama Simba ina ukubwa wake kama Ahly inavyozungumziwa, kwa sababu timu ziko 8, lakini kwa nini naongelewa 2?
Ndio.
Utadhani ndio zinacheza finali. Ni kwamba ni timu kubwa. Sasa watu wanakuambia sijui Ahly wana mchezaji sijui wa bilioni ngapi, sijui Simba wana ngapi.
Ndio, ndio.
Niwaambie watu, sawa? Nyanya unaweza ukaingia supermarket ukauziwa 20,000, ukaenda gengeni ukauziwa shilingi 100, lakini ladha ya nyanya ni ile ile.
Ndio.
Hawa wachezaji hao ambao wanaambiwa ni wa shilingi ndio watakuja kumshangaza Ahly hapa, kwa sababu sisi kama Simba mpango wetu sio kumfunga tu Ahly, tunataka kumtoa, na tunataka tufanye hivyo hapa hapa kwa Mkapa kwenye umati.
Ni kumtoa kabisa kwenye mashindano haya. Ndio.
Tunataka tumheshimishe Mama Samia Suluhu kwa sababu ameonyesha anasapoti sana michezo na amekuja kipindi ambacho tumekuwa na bahati.
Ndio.
Mashindano haya ni mapya duniani.
Ndio.
Umeona? Haya mashindano ni mapya duniani, na heshima kubwa pia ni kwamba bahati imekuja kwamba anazinduliwa Tanzania. Brother, ngoja nikwambie kitu. Kwenye mpira wa miguu kuna mechi mbili tu zinafuatiliwa kama ni kombe la dunia, mashindano yote makubwa.
Niambie. Ndio.
Mechi ya ufunguzi na fainali.
Sahihi kabisa.
Hizi nyingine unakuta watu labda, lakini ufunguzi na fainali lazima mtu aangalie.
Ndio.
Kwa hiyo nakwambia hata hao ambao wanaiongelea Simba vibaya lazima wataangalia hiyo mechi. Kwa hiyo Simba na sisi tunataka tuonyeshe watu kwamba hatuendi kushiriki, yani mashindano ambayo tunatakiwa tukashindane. Kwa sababu hata CAF walivyoteua timu waliangalia timu ambazo zinaenda kushindana ili wavutie watu kwenye mpira wa kisasa, sio kupeleka timu labda za kushiriki. Umeona hata Al Ahly walichofanya, mpaka wameenda kuomba poa, naombea wachezaji wao wasiende timu, lakini sisi wakati tumeruhusu.
Ndio. National team. Ndio.
Unaona kuna kitu gani wanahofia hapo?
Ndio.
Sio wakina Anthony Modeste, wakina Tau, wakina Dieng, kwa nini wanaomba wabaki? Wakati tumeruhusu wameenda timu za taifa kwa sababu tunajiamini na Ahly mwenyewe anajua hapa Tanzania anakuja kupata kitu gani hapa.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie watu tununue tiketi, tununue jezi, siku hiyo natakiwa nyeupe na nyekundu.
Ndio.
Hii shughuli washaambiwa wengine kwamba haiwahusu. Ila
Katika hilo neno shughuli hii haiwahusu, kuna maneno kadha yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba michuano hii kidogo mara ina dosari ya kusapoti sijui majambo ya upinde. Kwa upande wako hili unalizungumzaje kama shabiki, au ni kwa kuwa mkosaji ndio huzungumza sana?
kwanza sio mkosaji tu, ukumbuke waliandika barua ujue. Waliandika barua na wao wajumuishwe kwenye mashindano. Lakini wamesahau kwa sababu wana ugonjwa wa kusahau.
Wamesahau hili?
Wameandika barua wakaambiwa mashindano hayo sio ya yani kama unaomba kazi.
Ndio.
Yani wenyewe wanakaa wanaangalia vigezo timu gani ishiriki.
Ndio.
Sasa wanatia hila kwa sababu wao wako kwenye mashindano, lakini niwakumbushe wao wanasema sijui upinde na nini, waangalie jezi yao ya kimataifa. Kuna logo ya watoto hapa.
Ndio.
Ile logo haina hiyo alama, haina Total Energy, hamna hiyo alama wanaoongelea.
Total Energy ile. Ile ndio inashabihiana sana.
Unajua ndio hicho unaambiwa. Yaani usikimbilie tu kutoa dosari ikiwa hujajichunguza.
Ndio.
Sasa wale wametoka sebleni kufokea watoto, kumbe mtu katoka bafuni na taulo tu. Sasa unaona wanaumbuka sasa.
Ndio.
Jezi yako ina nembo hiyo hiyo.
Ndio.
Alafu unapinga mambo ambayo wewe mwenyewe yani ukuchunguza. Maana mimi naamini, sidhani mimi ile alama ya CAF naijua ina miaka mingi sana.
Ndio.
Wenzetu huenda wanaiona ushamba kwa sababu Ni wageni kwenye makundi.
Ndio.
Wameingia makundi mwaka huu, wameshindwa hata kukagua jezi yao ikoje.
Ndio.
Lakini yote hiyo ni chuki tu kwa ajili ya mnyama, ila wasitaki ile mechi wataangalia tu.
Watake wasitake.
Yaani hata wajifungie ndani wataangalia tu.
Kuna funzo gani ambalo timu nyingine zinapata kupitia klabu ya Simba hususan katika kuandika rekodi?
Yaani wapambane. Wapambane kwa sababu gani? Simba mpaka ilipofikia hapa, sawa. Simba mpaka ilipofikia hapa ni juhudi, sawa, za mwekezaji, juhudi za mashabiki na juhudi za walioko chini ya mwekezaji ambao ni viongozi wengine wa timu.
Ndio.
Mara nyingi Simba mara nyingi hawatengenezi kununua furaha kwa watu, kwa sababu tumeona watu wengi, timu nyingi Tanzania zinanunua furaha. Unakuta hata mtu analazimisha ukubwa fulani, aongelewe kwenye radio fulani, kwenye TV fulani, lakini point ni kama hii. Ukiangalia hata kwenye mashindano makubwa mara nyingi Kafu akitaka kufanya jambo, unakuta posti ya Simba, unaweza ukasema admini ni wa Simba.
Ndio.
Kumbe ni wenyewe Kafu washaona kabisa, na ndio maana hata mashindano walioleta Tanzania walifikiria kabisa, wakaona hamna mjinga kwenye biashara, unawekeza sehemu ambayo naamini inalipa.
Inalipa.
Wameleta huku, wanajua kuna wanaume huku, kuna wachezaji wa 12 huku.
Ndio.
Maanake wanajua kabisa yale mashindano dunia hata ikiangalia hamna kitu kibaya, mechi hata ichezo kubwa vipi, kama hamna mashabiki mzee, hamna shughuli humu.
Ndio. Nataka nimalizie na kitu kimoja KIKUJI. Wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kuna kauli ambayo wanaitumia sana watani wenu wa jadi, lengo ni maybe kupoteza ladha ya haya mashindano kwamba tumewaacha mbali.
Ndio.
Hii kauli unaizungumziaje?
Wametuacha mbali vipi?
Ndio hapo sasa, yani hapo
Yaani nikwambie brother, wao wameanzishwa mwaka 35, sawa. Wameanzishwa kabla, umesikia? Timu yao imeanzishwa kabla, ndo alichotuacha mbali.
Ndio.
Lakini kwenye mafanikio umri namba tu.
Umri namba tu.
Umri namba tu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Kikubwa majukumu. Mashabiki wa Simba tuje uwanjani, tuishabikie timu yetu kwa nguvu, tusije kama wachambuzi, tusije kama makocha.
Ndio.
Kazi yetu sisi wachezaji wa 12, hatuwezi kulipa mishahara wachezaji, hatuwezi kuwapa posho.
Kushangilia.
Tunachotakiwa pale tuwalipe kwa pale jukwani, tuwakumbushe.
Ndio.
Tusubiri matukio, kwa sababu mara nyingi unasubiri mtu sijui kapiga chenga, kafanya nini, sijui kafunga goli.
Ndio amekanga chips.
Hakuna kukanga chipsi. Mwanzo mwisho tuwakumbushe, kwa sababu tunapowakumbusha vile na wenyewe pia wanajikumbuka kwa uwanjani. Unajua mchezaji pia ni binadamu.
Ndio.
Unakuta mnaponyamaza kimya na yeye huenda anakumbuka mambo yake mengine ya nyumbani na nini, lakini unaposhangilia muda wote anajua hapa niko kazini na deni, kuna watu wako juu pale.
Nao wanakuwa. Ndio.
Kwa hiyo nawaambia mashabiki, si tuwaamshe wachezaji wetu.
Nikushukuru sana KIKUJI.
Hakuna neno bwana.
E bana, huyo ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba KIKUJI Simba.
Pamoja sana.
Amezungumza mengi kweli kweli ambayo yanaleta udamu udamu na furaha kwa wana Simba wote. Nikumbushe tu kwamba sherehe hii ni kuelekea shughuli ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 2023, Simba dhidi ya Ahly katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Lilifungwa kwa ajili ya matengenezo na sasa liko tayari kwa ajili ya vita. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikwambie tu kwamba niko na Salome Shayo nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.